Ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mtazamaji wa MCL Digital, nimekutana na mtayarishaji wa siku nyingi sana, anaitwa Jully Tax. Ameandaa filamu nyingi ikiwemo na
Ya Saladini.
Atajielezea mambo mawili matatu, na sasa hivi yuko wapi na anafanya nini na nini ujio wake sasa hivi na anaionaje sanaa ya filamu kipindi cha nyuma na sasa hivi.
Kwa jina naitwa Jully Tax. Jina langu halisi naitwa Mfaume Abdul Hassan. Jina la sanaa naitwa Jully Tax. Ni msanii pia ni director. Ni mwalimu pia wa muziki. Ni mwalimu wa somo, yani somo la sanaa lote. Mimi ni mwalimu tuseme kwa kifupi, ambaye nimetengeneza wasanii wengi wa kuigiza na wa kuimba ambao wamejulikana sana, akiwepo Baraka Da Prince, akiwepo H Baba ambao mnawajua hapo upande wa muziki. Na upande wa filamu wako wengine ambao wako nchi za nje sasa hivi, kuna kina Chazi ambao kule Ulaya wanajulikana sana, kuna Saladini, kuna Eriki, wote ni chimbuko langu mimi. Mwanza nilikuwa nafanya Mwanza zamani, sasa hivi niko Dar es Salaam. Na ujio wangu wa Dar es Salaam ni kutokana na mabadiliko ambayo yalikuwepo ya sanaa imepotea. Pia na kuweza kufuatilia haki yangu ambayo ilikuwa imepotea na mpaka sasa bado sijaipata. Tuko pamoja, ambaye ni haki ya pesa ambayo ya sanaa ambayo tayari nilikuwa kufanya afu nikadhulumika ile pesa. Kwa hiyo nimeamua sasa kufanya kazi mpya nikiwa Dar es Salaam na kuandaa kundi lingine. Mwanza kundi lilikuwa linaitwa Tunda Sanaa Group. Dar es Salaam nimeunda New Generation ili kuweza kuinua tena vijana wengine wapya, kulifanya soko la nchini kwetu lipande juu zaidi. Kwa hiyo kwa sasa nipo Dar es Salaam. Yeah.
Hebu wakumbushe kwanza watu ni filamu gani ambayo uliiandaa ikawa imepata kuhit, yani kuvuma sana kipindi hicho?
Filamu ambayo ilifanya vizuri sana katika filamu zangu zote ni filamu ya Saladini, ambayo ndio imenipa mpaka show nchi tofauti tofauti isiyopungua 8 kwa ajili ya filamu ya Saladini. Kwa hiyo imevuka mipaka. Na mimi nilikuwa msanii wa kwanza wa Bongo Movie kufanya show ya filamu nje ya nchi hii. Mimi nimetoka Kongo, nimetoka Rwanda, nimetoka Burundi, nimetoka Malawi, ndio Kanumba na Ray baada ya miaka 3 ndio wanaenda.
Kwa hiyo zile habari za kusema kwamba Kanumba na Ray ndio watu wa kwanza kuipeleka filamu nje ya nchi, hilo sio kweli?
Ni habari za uongo kabisa. Unajua Watanzania wana tabia ya kusahau kwa sababu pia walikuwa wanakosa watu wa kuwakumbusha. Unajua wanapoongelea Saladini imetoka, Kanumba hajaingia kwenye filamu kabisa, wala hata hategemei kama atafanya filamu. Saladini imetoka 2002. Unaona, Kanumba bado kuna miaka mingine 4 au 5 hajaingia kwenye filamu. Alikuwa bado kwenye michezo ya kuigiza huko Kaole. Tuko pamoja. Kwa ina maana kusema na Saladini inatoka Shumileta ya Musabanzi zinashindana hivi. Ndio filamu zilikuwa zinatamba. Ikatoka Girlfriend ambayo ilifanya mume wa Mona Lisa, nasema nakumbuka marehemu sasa hivi ameshafariki. Kanumba hajaingia kwenye filamu. Sasa unaponiambia kama Kanumba ndio filamu ni kitu ambacho hakipo, au kaondoka nazo ni kitu ambacho hakipo. Yeah.
Ni mafanikio gani ambayo umeipata katika hiyo filamu ya Saladini na kuna filamu gani zingine ambazo zaidi ya Saladini?
Mafanikio labda tu niseme tu kwamba tu nikupata kwa kibanda tu. Yaani kwa kibanda kenyewe akaeleweka akafanani na sanaa yangu. Tuko pamoja, labda na kujulikana kama mimi ni nani. Hakuna kitu zaidi ya hicho.
Unataka kuniambia kwamba sanaa haikuwa inalipa zamani?
Sanaa ilikuwa nalipa, lakini kutokana na wawekezaji walikuwa hawako sawa zaidi. Sanaa ikaonekana kama vile ilipi, malipo yake yakawa ni kidogo kidogo, yani kama ndondondo. Yani kama vile ilikuwa ilipi. Sanaa imepotea kwa sababu wale wachezaji wa filamu wamesahau waliowaandaa. Nikiwa na maana ni mti umefika juu, alafu mtu anakuja nakata mizizi. Ukikata mizizi unafikiri ule mti ule juu utaendelea kuota? Ni ngumu sana. Kwa hiyo ina maana wale waandaaji wamewaminya, alafu wakajifanya wao ndio waandaaji. Ina maana kinyago kinataka kichonge kinyago kingine, wakati aliyokichonga bado yupo hai, ambapo kile kinyago kingerudi kwa yule bana, nisaidie na mimi nifike mahali fulani afu ndo niachie. Wao wakawa wanafanya wao. Matokeo yake sasa wamejikuta wameshindwa.
Tumeona umepewa tuzo na ni mwigizaji Chazi anaitwa. Hii tukio hili umelichukuliaje wewe na unaambia nini baadhi ya wasanii, kwa sababu ni kitu ambacho hakijai kufanyika kwa watu wa filamu kwamba mtu wa filamu kumpa director, na umelipokeaje? Na je, ulikuwa na taarifa hizo ulishapewa? Maana nimeambiwa umesurprise.
Kiukweli hata nilivyokuja kwanza sio mimi jinsi nilivyo. Kwa sababu sikujua chochote. Kwanza nitaka kuwatuma tu baadhi ya wasanii kwamba waje bana, kwa sababu niliambia kuna audition hivi na hivi tofauti tofauti kwa ajili ya kuchagua wasanii kwenda kucheza nje. Mimi nikawa na majukumu mengine, nikasema nyinyi nendeni, lakini nikamwambia wewe ni lazima ufike wachague wasanii ambao watakaweza.
Sasa ikabidi sio mimi nije tu kama vile tukuja nitachagua chagua nani anafanya nani asifaa. Nafika nakuja naambiwa kitu tofauti. Kwa hiyo kwanza ikawa imenichanganya. Kwa nini nasema imenichanganya? Mimi niliwahi kuandika, nikampa mke wangu ambaye tumeachana, nikamtumia diary, kama diary kaiweke, siku nikifa itasomwa mbele za maneno ambayo nilisema. Nikamwambia kwamba hivi, nimeitambulisha nchi yangu ya Tanzania nje ya mipaka, na hiyo mifano ipo na CD zipo, kama nilifika hapa, nilifika hapa, nilifika hapa. Tuko pamoja eh? Lakini nchi yangu haikutambua thamani yangu. Na wasanii wale ambao wanakuja ambao ni wachanga hawakutaka kutangaza ile thamani yangu kama kuna mtu fulani. Kwa hiyo nimevuka mipaka. Na hapa nyumbani ukimwambia mtu yote kazi yangu, katika washabiki 10 ambao hawajui ni wawili tu peke yake. Kwa hiyo siku nikifa ndio wataongelea ile thamani yangu. Kwa hiyo ni kama vile napinga hii kauli ya kuja kusema huyu mtu alikuwa mtu wa muhimu sana. Kama ikiwa na muhimu, kwa nini wakuniona toka awali? Kwa sababu sina mchango wowote, maisha yakawa duni, vitu mbalimbali. Tuko pamoja, kama vile mtu ambaye watu hawajui kile kilichokifanya. Kwa hiyo ina maana watapoanza kujisifu, hii kauli naomba itamkwe kwamba kucrash zile kauli za watu wote. Kwa hiyo diary nikamwambia kaifunge, kaiweke ndani, ikitokea nimekufa. Ndio maana kwa siku ya leo nafikiri kuibadilisha ule usemi wa ile diary, kwa sababu ametokea mtu amewahi kabla hata sijaingia kaburini kutamka. Yeah.
Ni kitu ambacho amekifanya ni kikubwa sana. Naona ulikuwa unalia.
Yeah, kiukweli ndio maana nikasema kwamba nimeshaandika ujumbe mpaka nimewacha kwenye familia. Unajua ni kitu kibaya sana kama mtu amekufa afu ataanza pale kujisifu afu mtu anakuja na crash. Nimwambia kwa cha kwanza nitakuwa na roho ngumu. Huenda viongozi wa serikali watakuwepo. Mimi nimetambulisha nchi hii. Baadhi ya nchi, mfano nimeenda Kongo, nimeenda Zambia, nimeenda Angola, nimeenda Uganda, nimeenda Burundi, nimeenda Rwanda. Tuko pamoja, nimeenda Komoro kwa sababu ya filamu ya Saladini, nimeenda South Africa kwa ajili ya filamu ya Saladini. Sasa kwa nchi gani sio ni muhimu wangu, na nimeenda kama msanii na nimealikwa, sio kama yani nimealikwa kabisa kwa ajili ya filamu. Tuko pamoja, na filamu yangu ndio ilikuwa filamu ya kwanza kutoka Tanzania kwanza kuonyeshwa Magic Africa. Wao binafsi ndio wananiambia Saladini. Alafu akaanza kufuata kina Kanumba kupeleka za kwao. Kwa hiyo ina maana tayari sasa nikiangalia kwamba huyu Jully ni nani? Lakini nyumbani samani haipo. Alafu inanikuta kwamba nakuta watangazaji wengi ambao wakawa wanatangaza tangaza kwenye media, nakuta wengine ni wanafunzi wangu mimi. Yaani wametoka kwangu.
Lakini kipenzi zako hizo kuona kujulikana kina Musabanzi, kina Irene Sanga, na Sultan Tamba, mmepotea sasa hivi. Hivi sasa hizi kwa nini msirudi kama ile zamani kuandaa filamu?
Kwa sababu kama nilivyosema mara ya kwanza, wale ambao tuliwatengeneza wakienda kwa matajiri wanajiongelea wao. Alafu wanasema fulani achana naye. Kwa hiyo lazima waonekane wao. Akija kwenye media anajiongelea kama yeye, anakwambia mimi nimezaliwa na talent. Wasema wasanii wengi wanasema nimezaliwa na talent, mimi na kipaji toka tumboni. Kumbe kuna mtu alimtengeneza. Labda nikupe mfano, ulishawahi kusikia Baraka Da Prince hata siku moja akaniongelea? Hawezi kujiuliza, mimi ndo kuanzia kuimba, yani akiwa hivi namkuza. Si tuko pamoja ninachokisema, lakini na jana kanipigia magoti chini, analia jana. Analia jana tuko na Bill 9. Ukimtafuta Bill 9 atakwambia hicho kitu. Alishangaa kuona Baraka anapiga magoti kwangu. Akilia, kaka naomba unisamee. Baba naomba unisamee. Mbele ya huyo Charles na wasanii walikuwa kama 6 7. Ni kwa nini? Dadangu sitaki kuongea mengi sana. Na anapotea, namwambia unaenda kupotea. Wakati anaimba nyimbo na Alikiba nikamwambia unapotea kwenye game. Kwa sababu alibadilisha utunzi, sio yule ambaye nilimwandalia mimi. Kama wewe nilikuandaa unaonewa. Sasa umekuja kucheza unaomba, unakuja kuimba unaomba msamaha kwa sababu mnaimba na Alikiba. Kwa hiyo watu wanafahamu formula yako. Ni kama kwa mfano unamwona Eriki. Hey, hivyo hivyo. Tuko pamoja eh? Mimi ndio zile nywele namwambia fuga, alikuwa anapenda kuwa na kipara. Nikamwambia fuga nywele mpaka zifike hatua fulani ndio unaanza kurekodi. Eriki anacheza comedy, kina mzee Majuto yule. Hivyo hivyo. Kama ushamuona yule msanii. Nikamwambia hizi nywele zinatakiwa kuwa hivi. Nakukumbusha marehemu Shalo Milionea. Anapenda kunywa kipara, namwambia nataka ufuge nywele. Style nimempa mimi. Mbali na uigizaji, watu wafahamu mimi kama ni mwanamuziki, kwa sababu sikupenda kutambulisha muziki, nitambulisha filamu. Lakini kwenye filamu zangu ndio nikawa naimba muziki na kucheza, lakini muziki nikawa nawafundisha watu wengine wanatoka. Kama nikupa mfano H Baba, namfunga mpaka mawe kiunoni ajue katika kiuno. Yaani muona katika kiuno sio yeye, mimi nimemfunga mawe kiunoni mpaka juu katika kiuno. Sijui mwenyewe nitakwambia, lakini nyimbo ya kwanza naiandika namwambia imba hivi, imba imba hivi mpenzi bubu. Sijui umeshanipata, lakini pia namshukuru aliko kwenye media niwahi kumsikia akaniongelea.
Ni wewe ndio umeiandaa, uliandika ile Mpenzi Bubu?
Ni mimi. Ni mimi. Yaani nimekwambia hivi, ni mtunzi, napoitwa mimi ni mwalimu ujue wa sanaa. Kwa hiyo ina maana tayari ina maana sijui nikuseme kitu gani uweze kunielewa.
Na maana nina wasanii zaidi ya 1000 au 2000. Kuna mtu anaitwa Lukamba anampiga picha Diamond, unamwona yule dogo? Yule dogo ni msanii mzuri sana, nataka nikwambie.
Sema neno la mwisho kuhusiana na masuala ya filamu sasa hivi, nini kifanyike?
Nini kifanyike ni kwamba watu kwanza kuwakumbuka wale wakongwe ambao waliwatengeneza vile. Unajua hata unapochukua nchi kuna wazee wanapenda rais anafuata kwenda kuongea na wazee, watampa mawaidha jinsi ya kuongoza nchi. Kwa hiyo wale wasanii wakiwatafuta wale wakongwe, sanaa inasimama.
Subscribe MCL Digital.